Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Askofu Mkuu Kanisa la Anglican Dayosisi ya Dodoma Dickson Chilongani amesema dayosisi hiyo itaendelea kushirikiana na serikali katika kutatua changamoto zinazowakabili wananchi ikiwemo mapambano dhidi ya virusi vya korona ili kuzuia kuenea kwa maambukizi ya virusi hivyo. Askofu Dickson Chilongani ametoa kauli hiyo jijini Dodoma wakati akikabidhi msaada wa vifaa vya kujikinga na ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona kwa mkuu wa wilaya ya Dodoma ambavyo vimegharimu shilingi milioni 46 na laki 5.
Tumekuwa tukishirikiana na serikali katika nyanja mbalimbali ili kuwasaidia wananchi, na huu ni wajibu kabisa wa kanisa. Yesu alipokuja na hasa kabla hajafa msalabani, jambo moja kubwa ambalo alituachia ni kupendana, kuwapenda watu ili kwamba kuweza kuwahudumia katika matatizo mbalimbali. Kwa hiyo hata DCT inapotoa vifaa hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kuonyesha upendo, upendo wa kanisa kwa wananchi bila kujali dini, kabila wala dhehebu la mtu.
Akizungumza baada ya kupokea vifaa hivyo, mkuu wa wilaya ya Dodoma Patrobasi Katambi akawataka Watanzania kuzidisha maombi na kumwamini Mungu katika vita dhidi ya ugonjwa wa virusi vya korona.
Leo la Diocese ya Central Tanganyika la Anglican limeonyesha mfano Tanzania kwamba hatuna sababu ya kutupia lawama serikali wala kumtupia lawama rais wala kumtupia lawama yoyote miongoni mwetu isipokuwa kila mmoja kati yetu. Kwa hiyo umetekeleza lile Yesu alilosema, wakati unamnyooshea mwenzio kidole kwa kibolti, uangalie, anasema uangalie kwako, umetekeleza wajibu kiasi gani?
Angalia ndani yake.
Wewe umefanya nini? Isijalishe ni swala ambalo halihusu madaraka, halihusu fedha, halihusu utaalamu, ila linahitaji utashi na upendo ambao Baba Askofu umeuonyesha kanisa. Hongereni sana. Ni utashi wa kipekee na utashi wa kimungu kwa taasisi hii ambalo kwa kweli mmeweza kuonyesha siku ya leo. Wapo wenye fedha nyingi hawajaweza kufanya mlichofanya leo. Yapo makanisa yenye watu wengi zaidi pengine hata kuliko nyinyi hawajaweza kufanya mlichokifanya leo. Wapo viongozi wa dini na taasisi mbalimbali wameweza kufanya pengine kwa nafasi zao, lakini nyinyi mmelionyesha leo taifa kwamba tunaanza kuwa wa kwanza katika kuunga mkono jitihada za serikali yetu ya kupambana na maambukizi ya ugonjwa huu mbaya wa homa ya mapafu ambao unasababishwa na virusi vya COVID-19. Umepokea misaada hii, lakini zaidi ya misaada ni maombi yako Baba Askofu pamoja na kanisa lako lote kwa moyo mkunjufu. Mpaka leo tunavyozungumza, Dodoma hatujapata maambukizi. Sio kwa sababu tunastahili sana, ila ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu na kwa sababu mmepiga dua na sala sana kwa wakati wote. Na nina imani wapo ambao watawapeni changamoto, wapo ambao wanabeza jitihada zenu ambazo mnazifanya kwa kukutana na kumuomba na kumlilia Mwenyezi Mungu. Lakini wale wanaobeza Mwenyezi Mungu amekwisha kuwaonyesha. Na kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa kweli, atazidi kuwaonyesha wale ambao hawamlilii katika kipindi hiki.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.